Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mamlaka aliyonayo chini ya kifungu cha 3 cha sheria ya Tume za Uchunguzi sura ya 32 ameunda tume huru ya kufanya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea nchini wakati na baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Aidha, Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Jaji Mkuu mstaafu wa Mahakama ya Tanzania, ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume hiyo na wajumbe walioteuliwa ni wafuatao. Kwanza, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu mstaafu wa Mahakama ya Tanzania, Balozi Ombeni Yohana Sefue, mwanadiplomasia na katibu mkuu kiongozi mstaafu, Balozi Radhia Msuya, mwanadiplomasia na balozi mstaafu, Balozi Luteni General Paul Meela, mwanadiplomasia na balozi mstaafu, IGP mstaafu Saidi Ali Mwema, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania mstaafu, Balozi David Kapya, mwanadiplomasia na balozi mstaafu, na Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax aliwahi kuwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Taarifa hiyo imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Novemba 18, 2025. Hivyo tume ina jumla ya wajumbe 7 na kiongozi mmoja. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.